Nilimpokea yeye, alikuwa waziri wa habari, mimi nilikuja kumpokea baadaye. Nilikuwa waziri wa habari baada yake yeye, na alafu alitumia muda mwingi sana kuwa waziri wa foreign affairs kabla hajakuwa rais. Kwa hiyo alipokuwa rais, nadhani kwa sababu ya uzoefu wake kufanya kazi sana na Mwalimu, na Mwalimu nafahamu alikuwa down to earth katika ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo hata yeye aspirations zake zilikuwa za kuona wananchi wanaondoka katika hali ya maisha magumu, na kama alivyokuwa si mtu wa kusema sana, lakini alikuwa mtu zaidi wa vitendo, na mtu ambaye alikuwa pia na msimamo, jambo lake atakusikiliza, atakusikiliza, lakini akiliamini basi ndio analishika kwa nguvu sana. Kwa hiyo alikuwa pia ni mzalendo wa kutosha. Of course kingine ambacho waliwafanyia wa nchi hii, sisi tulikuwa tunajua hatuna kiwanja cha mpira cha kimataifa. Nadhani yeye peke yake ndiye alikuja kajenga baadaye, lakini kwa ujumla wake ule msimamo na kuwa muwazi, maanake unapoongoza watu wafike mahali wakuelewe wewe kiongozi wao hasa unataka nini, ndio unaweza kwenda nao vizuri.
Rest in peace, Rais Benjamin William Mkapa. Tutakukumbuka daima.